Kufa. Tulizaliwa mara moja, tutakufa mara moja. Hatuwezi kunyamazia upuzi huu. Hatuwezi kukubaliana na upuzi huu Mwanza. Wangapi mnasema tusikubaliane na upuzi huu? Nyosha mkono. Ndio maana tumesema no reforms, no election. Tunaelewana vizuri? Tupate tume huru ya uchaguzi, tuingie kwenye uchaguzi wa huru na haki. Rais Samia, tulikuja Ikulu tarehe 20 na mimi nilikuwa kwenye hiyo timu mwezi wa 5 mwaka 2022, ukatuahidi kwamba utafanya reform. Tunahitaji reform. Kama unajiamini, weka reform, alafu usimame hapa na Lissu asimame hapa, ipigwe dakika 90 ya wazi, tuone Watanzania wanamtaka nani. Usitake kututisha bana kwamba utatuweka gerezani, ukituua hata mawe yatazungumza. Walimkamata Lissu wakafikiri tutaenda kukaa ndani tunalia. Nimewaambia hivi, sasa mmemweka Lissu ndani, chama kiko mikononi mwangu, haki ya Mungu tutawashughulikia, hamjawahi kuona. Sisi wengine tumejitoa, tunataka tujitoe sadaka, watoto wetu waishi maisha mazuri na neema katika nchi hii. Nchi hii ni nchi ambayo kila mtu anaweza kuishi vizuri, kila mtu anaweza kuendesha gari, kila mtu anaweza kulala pazuri, inawezekana. Kuna nchi ambazo zinalipa watu wasiokuwa na kazi, wanawalipa mshahara kila mwisho wa mwezi, hazina hata kitu, hazina hata dhahabu, hazina chochote. Haiwezekani nchi hii, nchi tajiri kama hii, watu wanazungumza kuhusu tasafu. Tasafu ni umaskini, na hiyo tasafu yenyewe wanaita watu maskini, wanaenda kuelimisha mitaro, hawawezi hata kujenga barabara, wanaenda kuelimisha mama, wakina mama mitaro. Sisi Chadema tumesema hivi, sisi Chadema tumesema hivi, sisi Chadema tumesema hivi, mnisikilize. Tukiingia madarakani tutaweka universal pension, kila mtu atapata pension akitimiza miaka 60. Huyu askari akitimiza miaka 60 atapata pension. Lakini huyu askari hakujijengea nyumba, kuna mtu aliyemjengea nyumba akaishi yeye. Huyu mtu yeye akitimiza miaka 60 ataenda wapi? Lazima na yeye alipwe pension kwa sababu alitumika kujenga nchi hii. Bodaboda naye kubeba ametumika kujenga nchi hii kwa kubeba. Anayechoma mkaa ndio anayemchomea mwalimu mkaa, mwalimu akae darasani afundishe. Bila huo mkaa mwalimu angeenda kuchoma mkaa mwenyewe asingefundisha. Kwa hiyo naye anastahili pension. Ndio maana tunasema Chadema, kila Mtanzania atakayetimiza miaka 60 tutampa pension, na uwezo huo tunao. Elimu hii matope tutaiondoa. Hatuwezi kuwa na elimu ambayo watoto wenu wanaenda shuleni wanafundishwa eti mama yake Juma anapika ugali, Juma anacheza mpira, baba yake Juma ameenda sokoni, alafu maswali, mama yake Juma alikuwa anapika nini? A, wali. B, akiweka ugali tiki. Juma alikuwa anafanya nini? Anacheza mpira tiki. Elimu matope tupu. Watoto wenu wanafundishwa elimu ya matope hii. Panzi ana miguu mingapi? Wachina wanafundisha watoto wao namna ya kuja kuchukua Tanzanite zenu waondoke nayo. Lazima tubadilishe nchi, lazima tubadilishe nchi. Ndio maana tunataka no reforms, no reforms. Wangapi mnaunga mkono msimamo wa Chadema? Waandishi wa habari, pandeni hapa juu, panda hapa juu, panda hapa juu. Wangapi wanasema no reforms, no election? Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Asante sana. Askari msinyoshe, watawafukuzeni kazi. Nyosha kimya kimya, kwa sababu na nyie mko kwenye no reform. Uongo kweli? No reforms, no reforms. Bila mabadiliko ya uchaguzi hakuna uchaguzi. Mwanza mnasemaje? Tuko tayari, tuko tayari. No reforms, no election. Mama Samia, kama unaitakia nchi mema, sikiliza wananchi, sikiliza wananchi. Maaskofu wamesema, baraza la maaskofu limesema wamempiga na padre. KKKT wamezungumza, Mzee Butiku amesema, Mzee Warioba amezungumza, TLS imezungumza na Chadema tumezungumza, Umoja wa Ulaya umezungumza.
Mtu anasema nori kumshikilia Lissu na kutumia pesa za wananchi kugawia watu, mnajidanganya kwamba mtaipasua Chadema, mnajidanganya. Hao unaowadanganya kwamba utawagawia majimbo, unaowadanganya utawagawia majimbo, kama unawapenda wagawie urais wako. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Tusidanganyane bana, tusitishane hapa. Sisi hatutaki ubunge wa kugawiwa. Tunataka tupige dakika 90. Tukipata mbunge mmoja tuseme huyu ndio wananchi wametupa. Tukipata zero tuseme wananchi hawajatuelewa, twende tukawaeleze zaidi tunachosimamia. Tunataka tume huru ya uchaguzi ambayo hata Chadema tukija kwenye madaraka tukishindwa kutekeleza tunayowaahidi, muwe na nguvu ya kutupiga chini na kuweka watu wengine. Huu ujinga wa kutuzuia viwanja, si kufanya nini, hautakusaidia rais. Na kwa sababu wamezuia uwanja, mimi mwenyekiti wa chama nasema kwa sasa, kaimu, tutarudi Mwanza, tutaenda furahisha tarehe mtakayoambiwa. Sawa sawa. Tukienda kwenye kesi ya Lissu, tukimaliza kamati kuu, tunarudi Mwanza kuunguruma tena. Kwa hiyo wote mwanze kujiandaa. Sawa sawa. Sawa sawa. Tunaelewana? Na kwa sababu hiyo hiki chama unatutishia ruzuku. Sisi tumesema hatuishi kwa sababu ya ruzuku, tunaishi kwa sababu tuna wananchi. Tunaelewana vizuri? Na lazima mchangie chama. Mwenye shilingi 100, mwenye 200, mwenye 1000. Tuanze kwanza na mfumo wa kujiunga kwenye chama, mfumo wa kujiunga kwenye chama wa kuchangia kwa muda mrefu, alafu tutataka pesa keshi hapa ya mafuta. Lakini kabla hatujamaliza, kuna mwanachama wa CCM ambaye alikuwa mgombea ubunge na ni mwanamama, amejiunga na Chadema kwa ajili ya no reforms no election. Njoo, njoo, njoo. Sasa wakati wengine wanakuja kwenye chama kupambana tupate katiba tushindane kwa haki, kuna wengine wamekuwa wabunge miaka 20 eti wanasema wanataka kupoteza ndoto zao. Karibu. Haya, unataka kusema? Unipe kadi kwanza alafu ndio useme. Haya. Haya. Hii hapa wanaita si jumuiya nini? Mimi sijuagi. Hii inaitwa umoja wa vijana. Alikuwa kwenye umoja wewe wa siku nyingi kumbe. Baadaye akaingia ile si UWT na hii umoja wa wazazi, alafu hii hapa ni ya chama chao. Na kukaribisha kwenye Chadema. Umefanya uamuzi sahihi. Mwelekeo wa nchi hii ni Chadema. Hawa ndio wananchi. Hawa wengine wakija hapa, hata wewe unajua kule ulikokuwa. Kuita mkutano kama huu, lazima shule zote zifungwe. Uongo kweli? Watoto wasomwe kwenda kwenye viwanja, magari yaletwe ndio wapate mkutano kidogo, hata ufikiri. Uongo kweli? Alafu hizo shule ambazo wanapeleka watoto, hizo shule wanazoenda kuchukua watoto sio ambazo watoto wao wanasoma, ni shule hizi za kawaida. Ulishawahi kuona wapi shule ya kulipia wameenda kufuata watoto waende kwenye mkutano? Ni shule zenu hizi za watoto wenu ambazo unakuta afisa elimu analipwa ili asimamie ubora wa elimu, anapewa gari asimamie ubora wa elimu, mkurugenzi analipwa asimamie ubora wa elimu, alafu yeye
mtoto wake asomi kwenye shule hiyo anayoisimamia. Wewe nakwambiaje? Hata neno la Mungu linasema hata wale waovu wanajua kuwapa wawapendao vilivyo vyema. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba hizo shule ni matope, na sisi Chadema tutazibadilisha. Sawa sawa? Sawa sawa. Sasa nikupe useme dakika moja na kupatia kadi ya mfano.